Hizi taarifa za kuhusiana na kununua shamba lile kijijini la marehemu aloacha au kujihusisha na mali zozote za marehemu kwa namna moja ama nyingine zinazoendelea kwenye mitandao, hata kusema tu kwa kufuatilia, hizo zikoje?
Lakini kwa nini mimi iwe kila siku kwamba wananihusisha na vitu ambavyo marehemu akitokea tu kwamba nataka nifanye? Sasa hivi vitu najiuliza sana. Kwanza shamba lenyewe ndo nimeliona siku ile pale hapa panazikwa Majuto. Lakini pili, niseme tu kwamba naiombea familia yake isimame katika misimamo thabiti, isiwape faida watu, waungane wawe kitu kimoja. Sifa mojawapo ya kumwenzi Majuto ni familia kusimama kwenye misimamo, kumheshimu mama yao ambaye ndio mama ambaye Majuto kamwacha, wampende mama yao. Lakini pili, watoto wasimame kwenye upendo, hapo watakuwa wamemuenzi sana baba. Na mwisho nataka kusema kwamba sitaki kuhusishwa kwenye vitu vya kijinga na kipumbavu ambavyo sidhani kama msingi. Ningetaka shamba, mashamba yako mengi sana, na sasa hivi Tanga inaenda kuwa mkoa ambao unakidhi mahitaji ya kutengeneza sera ya viwanda na nafasi ningeweza kufanya. Kwa nini subiri mtu afe nikachukue shamba la mtu? Haitawezekana. Wapumbavu na watu ambao hawana akili na dodoki ndo wao wako tayari kukaa kwenye mitandao kusema kwamba Steve ana shida ya hiki kwa sababu ya kutaka kuwa mlanguzi kwa mali ya marehemu. Mimi nataka kusema tu, nimeongelewa vitu vingi sana. Mimi ni paka. Paka hafi kizembe. Ukimwona paka anakoroma anainuka huyo. Niko vizuri.